Kwa jina naitwa Dr. Isaac Pastori Kashoma, ni daktari mkuu katika hospitali ya rufaa ya wanyama ya SUA. Hospitali yetu iko chini ya tiba ya wanyama na afya za jamii hapa SUA. Ni hospitali pekee ya mifugo iliyopo hapa Tanzania ambao tunashughulika na kwanza ugunduzi wa magonjwa mbalimbali au diagnosis, matibabu pamoja na kutoa ushauri kwa wakulima au wafugaji jinsi ya ufugaji bora wa wanyama. Ni hospitali pekee ya wanyama iliyoko hapa Tanzania, na katika shughuli zetu tunazofanya ni pamoja na kutoa chanjo za wanyama. Chanjo mojawapo ambazo tunatoa ni kama hili zoezi tuliloendesha leo la kuzuia kichaa cha mbwa. Labda kwa ufupi tu, kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao unapata karibu wanyama wote kasoro ndege na unasababishwa na kimelea cha kirusi. Ni ugonjwa ambao unawapata wanyama wafugwao kama mbwa, paka hasasa, hata ng'ombe, mbuzi waking'atwa na mbwa mwenye kichaa, lakini pia hata wanyama pori, fisi, wanaweza kupata huo ugonjwa. Ni ugonjwa ambao hauna tiba ila unazuilika, na kuzuia kwenyewe ni kwa chanjo ambayo inatolewa kwa mnyama mara moja kwa mwaka. Kama ni mbwa mfano, akiwa ameshafikisha umri wa miezi 3 anatakiwa apate chanjo. Chanjo hiyo inadumu kwa mwaka mmoja. Mfano, kwa mwaka huu tuko ndani ya wiki ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa au kampeni ya kuzuia ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Ni kampeni ambayo ni ya kiulimwengu na hapa Tanzania iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hapa Morogoro, kwa kushirikiana na Manispaa ya Morogoro, hospitali yetu ya rufaa ya wanyama ya SUA tumeendesha ili zoezi la kuchanja, na sisi hospitali ya wanyama ya mifugo ya SUA tukapewa kata ya Bigwa na Mindu. Katika kata ya Mindu tulikuwa na vituo 4 na mwitikio ulikuwa ni mzuri. Katika vituo vyote 4 vile kwa leo, kwa siku ya leo tumeweza kuchanja wanyama sio chini ya 140. Lakini kundi jingine wako katika kata ya Bigwa ambao wametapakana kwenyewe, kuna makundi 4, wamechanja zaidi ya mbwa 200 kwa leo. Hili zoezi tulianza jana na litaendelea mpaka tarehe 2 pale kampeni ya kitaifa itakapoisha. Kwa hiyo nawakaribisha wafugaji waweze kuleta mbwa wao aidha hapa kwetu kuchanja ambao ni bure, au kutupigia simu, sisi tutawafuata tukawachanje ndani ya kipindi hiki cha kampeni ya kitaifa. Kwa hiyo nawakaribisha sana wafugaji waweze kukinga mbwa wao, kwa sababu wakishapata huu ugonjwa uwezekano wa kupona haupo na kueneza kwenda kwa wanyama wengine wakiwepo binadamu ni mkubwa, kwa sababu binadamu anaweza akapata kwa kung'atwa na mbwa mwenye kichaa au kwa kushika maji maji, hasa mate ya mbwa ambaye ana ugonjwa huu. Kama nilivyosema kwamba hii wiki ni ya kampeni ya kuchanja kuzuia kichaa cha mbwa, sisi hospitali yetu tunaendesha kwa muda mpaka tarehe 2. Kwa hiyo nawakaribisha wafugaji wote kokote waliko walete mbwa wao, tutawachanja bure, au pale inapokuwa ni ngumu kumleta, tupigie simu, tutakufata, kwa sababu lengo letu ni kuboresha afya ya wanyama na binadamu pia. Wafugaji wapende wanyama wao, kwa sababu afya ya wanyama ni nzuri na wanyama wana faida kubwa kwetu. Kwa hiyo wawapende na kuwapenda, waangalie afya zao. Pale wanapokuwa na matatizo, sisi tuko wazi muda wote, masaa 24, tupigie simu, tutakufuata, tutakupa ushauri au utaleta. Hospitali yetu iko wazi muda wote.
Kwa majina naitwa Abbas Mwichande Mponda, ni kaimu afisa mtendaji kata ya Mindu. Kwanza niwashukuru wenzetu wa SUA kwa kuja kutekeleza zoezi la uchanjaji wa chanjo ya kichaa cha mbwa. Lakini pia nashukuru wananchi kwa kujitokeza kuja kuchanja. Zoezi limeenda vizuri mpaka hivi sasa, idadi kubwa ya mbwa wamechanjwa. Kwa hiyo naomba niwape rai wananchi au niwasihi kwamba zoezi kama linapotokea wajitokeze waje kuchanja mbwa zao, kwani chanjo husaidia kukinga mambo mbalimbali. Na pia wenzetu wa SUA wamesema kwamba niwape taarifa endapo kama kuna watu hawajawapa chanjo mbwa wao, Waje kutoa taarifa hapa ofisini ili niwaalike tena SUA waje siku nyingine kuja kuchanja. Kwanza kabisa nawashukuru kwa SUA kuja kutupa huduma hiyo wananchi, kwa sababu huduma imetolewa bure pasipo malipo yote. Kwanza kusema asante, nashukuru. Lakini pia naomba waendelee kuwa na moyo huo huo, watoe ushirikiano kwa wananchi kwa kutoa huduma hiyo.
Kwa jina naitwa Kedmon Cassian Ngewe, natokea kata ya Mindu, mtaa wa Mgaza. Kwa ujumla hii taarifa hii baada ya kuipata nilipokea kwa mikono miwili, na ninawashauri hata wafugaji wenzangu, nadhani wengi hawajapata taarifa. Mimi mwenyewe nilikuwa shamba hivi, mimi natokea shamba, baada ya kupigiwa simu ibidi nitoke na mbwa wangu kutoka shamba kumleta huko. Napenda kutoa shukrani kubwa mno kwa zoezi hili, maana huwa ni zoezi adimu afu huwa linatugharimu. Kwa napenda kuwapa shukrani sana kwa upande wa SUA.
Naitwa Rest Longo, natokea Lugala katika mtaa wa Lugala. Jana tulisikia tangazo juu ya kupata chanjo kwa viumbe, sasa mbwa, paka, wale wote ambao wanaweza wakang'ata au kukwaruza na mtu kupata maumivu au kujeruhiwa. Na hii chanjo ya kichaa mara nyingi husaidia kwamba mnyama atakapokuwa akimng'ata binadamu yeyote yule asipate madhara. Na mtu anapokuwa anang'atwa na mbwa huyu ambaye tayari ameshakwisha pewa chanjo, inamzuia yule mtu kupata huo ugonjwa wa rabies na hivyo kuwa salama. Lakini pale ambapo atang'atwa na mbwa ambaye au mnyama ambaye hana chanjo, humletea madhara, na mara nyingi pia haya madhara humpelekea mtu mwisho wa siku kupata kichaa na kufa. Mimi nawashukuru sana hawa jopo zima la madaktari ambao wamekuja siku ya leo kwa ajili ya kutoa hii chanjo, kwa sababu waliona umuhimu wa kutoa chanjo kwa wanyama ili kuokoa jamii ambayo inazunguka kutokana na maradhi, kutokana na kung'atwa kwa hawa mbwa. Na washauri wafugaji wote ya kwamba wawalete wanyama ili waweze kupata chanjo, kwa sababu ni salama na wala haina gharama yoyote ile, itawalinda wenyewe, pia itawasaidia mbwa wao kuwa na afya.
Kwa majina naitwa Mugambwa Charles Makabi, ni mwanafunzi wa BGM mwaka wa 4. Mimi nimekuja huku kama daktari ambao tulikuwa tunasaidizana na daktari mkuu katika swala zima la kuchanja hawa mbwa ambao wanapatikana mtaani katika hii kata ya Mindu. Kikubwa zaidi mwitikio ulikuwa mzuri, maana wafugaji wamejitokeza kwa wingi wao. Tumeweza kuwachanja mbwa wao. Faida kubwa ambayo tunaweza tukaipata kama sisi wanafunzi, pia inatuonyesha kwamba wananchi wanajua thamani ya wanyama wao ambao wanawafuga, na ndio maana wameweza kujitokeza kuwaleta tukaweza kuwachanja. Kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao unaweza ukaenea pia na ukasababishwa kwa binadamu kama endapo mbwa atamng'ata binadamu. Katika masomo yangu pia nimeweza kupata exposure vitu ambavyo vinafanyika katika field yetu, maana apart from kujifunza darasani tu, lakini leo nimeweza kutembelea field na nimeweza kuona changamoto ambazo unaweza ukazipata kama hivyo. Wengine wanasema walikuwa hawana taarifa ya hii chanjo ambayo inatolewa, lakini wameweza kufikishiana taarifa.
Kwa majina naitwa Alice Venant, ni mwanafunzi mwaka wa 5 SUA.
Mbona umeweka begi lako?
Kwa leo ningependa kusema neno kwamba tunashukuru kwa zoezi limeenda vizuri, zoezi la kuchanja chanjo kuzuia kichaa cha mbwa, tukijua kwamba huu ni ugonjwa ambao unaenezwa kati ya wanyama na binadamu. Kwa hiyo kuwashukuru wananchi kwa kujitoa na kwa kujua kwamba mbwa pia wanahitaji kupata afya kama hii hapa mojawapo ambao ni chanjo ya kichaa ili kuzuia huo ugonjwa kama awali nilivyosema. Nilichojifunza ni kwamba inabidi tuendelee kuwapa elimu wale wote ambao ni wafugaji ili waweze kugundua, waendelee kuelewa kwamba mbwa nao ni wanyama ambao wanahitaji huduma. Nilichokipata kwanza ni kwamba nimefurahi kwamba elimu tunayosoma darasani nimeweza kuitransform kwa vitendo.